Oye dogo.
Ah, mwanangu Kaniki.
Oa.
Nakuaje mwanetu?
Kama kawaida hapo.
Kwa hakika.
Baridi mwanangu.
Poa poa. Ngoja niende dukani mara moja hapo mwanetu.
Baridi hapo wenyewe.
Ah, poa.
Pamoja.
Poa katoto changu. Kuwa na amani, kuwa huru hapa nyumbani, sawa eh? Vipi shule? Shule nzuri.
Mume wangu. Mume wangu.
Rebeka.
Uko hapa?
Karibu. Ah, chukua sebuleni huku mama. Ah, wow, mke wangu huyo.
Una ugeni leo?
Ah, kuna wageni mke wangu.
Oh. Wa kwetu au unapita?
Mgeni wetu. Mbona umechukua miaka tena rafiki yangu kurudi?
Mume wangu, si unajua foleni.
Poleni mke wangu. Angalia.
Alafu bodaboda ulioniagizia naye miyeyusho.
Maisha nini tena?
Wewe mjui mwongo mwongo yule.
Wewe dukani huko. Shauri yako.
Ujambo mtoto? Marhaba.
Mke wangu. Kwanza nitangulize samahani.
Samahani. Yaani
Kuna vitu fulani nataka tuzungumze hapa. Kwa naomba unipe kama dakika kadhaa ili tuweze kuweka sawa kama hutojali.
tuzungumze kitu gani tena mume wangu?
Hususa huu ugeni ambao tulikuwa nao. Nani? Lei. Huyu unayemwona hapa ni mama.
Mama.
Ndiyo.
Sitaki.
Na mke wangu huyu ambaye unayemwona hapa mwanangu.
Mwanao?
Najua ni ngumu sana kuamini na najua ni ngumu sana kukubaliana na hii hali ambayo inatokea.
Wakaniki, hakuna mtu yote ambaye umemwona ameingia humu ndani?
Alinge nini ndio wewe mwenyewe umetoka kumeingia tena au umekuwa ikwaje?
Kuna vitu ambavyo nimevikuta humu ndani vimekaa tofauti tofauti na sielewi yani.
Mara mwisho ile mwana kiingia ndani wewe umetoka, umefunga mlango, umeenda dukani, umerudi tena umeingia, asema ndo unatoka tena. Haya nini kiingia mwingine?
Sijui kwa sababu kama hivyo nilivyokuambia naingia zangu dukani. Nimeenda dukani kwenda kuchukua unga. Umeona? Nimeingia humu ndani lazima nipike ugali. Sasa cha ajabu zaidi nakuta ugali.
Kwa wangu atakunigizia.
Sio kama nakuigizia. Ila hivyo ndo ilivyo yani.
Hivyo enda dukani ukachukua unga afu uje ukutoa gari. Ushaanza kuvuta mdogo wangu.
Ina maana uniamini?
Sasa sikuamini. Ila vijana sasa hivi mnaelekeza sana bangi za chooni. Hizo bangi hizo.
Naam sister.
Bila samahani kaka.
Sema kweli anti, nimekusimamisha hapa Mazumuni yangu tufahamiane. Unaitwa nani?
Neema, sijajua mwenzangu umetoka.
Mimi jina langu naitwa Lameck.
Labda tu.
Dada yangu, kusema ukweli, tangia nilivyokuona hapa kijijini imetokea kupenda.
Yaani hivi ulivyoniona tu napita tayari umenipenda?
Sijamaanisha tangia nilivyokuona hapo kupita, ila nimemaanisha nimeshakuona kitambo. Sijaanza kukupenda nao.
Sawa. Ila binafsi labda tu nikwambie kitu. Kwamba mimi ni mke wa mtu. Kwa hiyo basi, sidhani kama hilo swala litaweza kufanikiwa. Ni ngumu sana kwa sababu ushakuwa mke wa mtu.
Kwa hiyo naamini kuwa ni akili ya bangi, sio?
Hata kumbe nini?
Ngoja nikuoneshe. Si huo hapo mwanangu, si ugali? Si huo?
Kwanza nataka niambia nani amekupikia?
Mimi sijajua. Usimuona kama kawaida yangu nimeenda kununua unga pale naje nije kupika msosi.
Kwa mwanangu ushamfungia, ushaanza kufungia mchumba ndani, ushaanza kupikia sasa unakuja kuniausha kwamba umekuta ugali.
Mtu wangu gani mwanangu? Usinifanye mimi mpumbavu wa akili mwanangu. Eh?
Wewe mwanangu miausho. Hizo bangi ambazo unazivuta acha.
Sasa mwanangu ngoja nikapike nikautupe.
Zakupeleka vibaya. Au kama hutaki unipe ni ule.
Hebu rudisha mwanao.
Yes, ni mwanangu, lakini
Wa kutoka wapi?
naomba uweze kunisikiza mke wangu ili niweze kukuelezea na tuweze kuweka sawa hili jambo, kwa sababu imeshakuwa.
Yaani mume wangu umeona haitoshi, umeamua kuanza kuniletea watoto ndani.
Naelewa mke wangu, lakini imeshakuwa sasa tunafanyaje mke wangu? Lazima niweze kukuelezea. Naomba takriban dakika kadhaa ili tuweze kuweka sawa hili jambo mke wangu. Eh?
Tuliweke sawa kitu gani mume wangu? Kwa nini unanidanganya?
Okay.
Kipindi chote hicho kwa nini hukuniambia mama?
Iko kipindi chote ambacho unachokizungumzia mamke ndicho ambacho nataka unipe muda ili niweze kukuelekeza. Huyu unayemwona hapa, mama yake sasa hivi ameshafariki, hatunaye tena duniani. Na kabla sijakupata wewe, sijaanzisha mahusiano na wewe, mama yake huyu ndio nilikuwa naishi naye. Lakini kuna migongano katikati iliingiliana, ndipo ikapelekea mimi kuachana na mama yake Ray. Lakini kipindi naachana naye tayari alikuwa ashakuwa mjamzito. Na sikuweza kuitupa, sikuweza kutupa damu. Hivi inakuwaje naruhusu mke wangu niweze kumwacha mtoto ambaye ananyanyasika akali mimi babake nipo? Ni kweli?
Na maana mume wangu umeona haitoshi, umeamua kuniletea hadi ndani.
Hapana.
Ni heri tu ukaangalia upande mwingine ambao
Mimi hilo nafahamu kwamba una mme, ila imetokea kupenda. Alafu utambue kwamba mimi ni kijana bado Esamboi. Alafu yule jamaa mzee, angalia yule ana kipara kama Mwakatobe.
hapo hapo. Bala lake hilo hilo ndio nimelipenda mpaka nikaamua tu hivyo awe mwanaume wa maisha yangu. Kwa kuhusiana na pala lake wewe hata nisikupe shida. Nadhani ushanielewa. Naomba mimi niende.
Anti,
Nadhani ushanielewa.
mtoto mkali kweli jamaa da. Mashallah, huyu nitakisha nitampata tu huyu, ni mtoto wa kiume. So poa.